Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni gani? Moja habari kubwa sana tulionayo hii leo ni kuhusiana na Bala Musa Conte, lakini pia na wachezaji ambao tayari wamesajiliwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans na unataka kuwafahamu, lakini pia na issue kubwa ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Bwana, Young Africans anaendelea kuonesha ubabe wake kuelekea msimu ujao 2025-26, kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni bora, kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni wazuri, ili waje kuwapa furaha wananchi, ili waje kuwapa furaha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ishu kubwa sana tulionayo leo ni kuhusiana na wachezaji ambao tayari wamesajiliwa, lakini pia kuhusiana na ishu kubwa ya Bala Musa Conte, mwamba kutoka CS Sfaxien ya Tunisia, raia wa Guinea. Mambo ni bora, mambo ni mazuri kwa wananchi, mambo yako bie bie kwa wananchi, mambo yako bulu bulu kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo ya sasa, hatimaye mshindi amepatikana, hatimaye bingwa amepatikana kwa mchezaji huyu Bala Musa Conte. Ni kwamba moja habari kubwa ni kwamba Dan Duli Musa Bala Conte is green and yellow katika kikosi cha wananchi Young Africans. Nathibitisha kwamba asubuhi ya leo Young Africans wamekamilisha usajili wa kiungo wa CS Sfaxien ambaye anaitwa Musa Bala Conte ambaye ana umri wa miaka 21 kwa mkataba wa miaka miwili baada ya vita kubwa kabisa kati ya Simba na Yanga usiku wa jana. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alituma ofa kubwa zaidi kwenda kwa CS Sfaxien, lakini pia na Conte. Kwa ofa hiyo imekubalika na pande zote mbili, hivyo asubuhi hii dili limekamilika pande zote mbili. Bala Musa Conte mamba kutoka Guinea, raia wa Guinea, anatua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Conte ameahidiwa ofa kubwa kwelikweli na Young Africans, lakini pia kupewa gari kuu, gari nzuri, nyumba ya kuishi na mshahara mnono kwelikweli, huku akihakikishiwa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, kitu ambacho amekubaliana nacho na kukubali kujiunga na Young Africans. Simba waliweka ofa mezani, ila changamoto walitaka kulipa hela hiyo kwa awamu, yani hela nusu nusu mbili, kitu ambacho CS Sfaxien wamekataa. Hivyo Young Africans wamekubali kulipa hela zote kwa awamu moja na CS Sfaxien wamekubali biashara hiyo iweze kufanyika na kumruhusu Bala Musa Conte aweze kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Usahihi accurate bora sana kutoka kwa Bala Musa Conte. Kumeamua sasa, Young Africans imeamua sasa kukata upepo imeamua sasa kukata yale maneno ambayo yalikuwa yanazidi kujina kutende kwenye mitandao ya jamii yakimhusisha mchezaji huyo, na sasa rasmi Bala Musa Conte ni Young Africans. Simba wao walizungumza na CS Sfaxien kwamba watalipa fedha hizo nusu nusu, lakini Young Africans wakasema kwamba sisi tunalipa fedha hizo zote kwa mkupuo kwa awamu moja. Lakini pia wamemwahidi mchezaji huyo kwamba sisi kama Young Africans tutakupa gari nzuri, tutakujengea nyumba bora sana na mchezaji huyo. Lakini pia wakamwambia kwamba tunakuhakikishia namba katika kikosi cha kwanza, yani first 11, na mchezaji huyo amekubali na kusema yes, I can sign in kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. So Bala Musa Conte ni Young Africans. Hii leo amemalizana na Young Africans na muda wote kuanzia hivi sasa atatua Dar es Salaam kusaini mkataba wa miaka miwili mpaka 2027, lakini pia kwenye kipengele cha mkataba wake ipo sehemu ya kuongeza mkataba mwingine baada ya miaka miwili. Young Africans ni moja ya usajili bora, huu ni moja ya usajili bora ambao Fadlu Davids alikuwa akiuhitaji, lakini Young Africans wamekata utepe, wamekata ndoto za Simba za kunasa saini ya kiungo bora sana kwenye kikosi cha CS Sfaxien, lakini pia kiungo bora sana kutoka kwenye timu ya taifa ya Guinea, Musa Bala Conte. Here we go, au sio bwana? Tetesi zote zimekata sasa, ni rasmi kwamba mchezaji huyo anasubiriwa hivi sasa kutia wino na kutambulishwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Ujio wa Bala Musa Conte unaupa asilimia ngapi? Ujio wa Bala Musa Conte Una maoni gani baada ya kusaini kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans? Lakini moja habari kubwa nyingine tulionayo hii leo ni kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kwamba kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia, tetesi ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Zimbwe kaamua kuyafata makombe. Hipo vipi? Ni kwamba haikuwa rahisi kwa mchezaji kuitumikia au kuitumikia timu ambayo aliyokuwa nayo kipindi kirefu alipokutana na timu anayoshabikia. Haikuwa rahisi kwa mchezaji kuachana na timu ambayo yeye ndiyo nahodha na kwenda timu ambayo ni ngumu kupata unahodha mbele ya kapteni Baka, lakini mbele ya kapteni beki bora sana, lakini pia na Dickson Job kapteni msaidizi. Lakini pia haikuwa rahisi kwa Young Africans kumchukua mchezaji tegemeo kwenye safu ya ulinzi pale Msimbazi, ila pongezi za dhati kwa wakala na wa mchezaji ambaye ndiye wakala wa beki Mwamnyeto na Kibu Denis kwa kulifanikisha dili hili. Pongezi kwa dhati, pongeza dhati kwa engineer na GSM kwa kuhakikisha ndoto za mwana Yanga mwenzako Zimbwe Junior kujiunga na klabu na ndoto klabu ya ndoto zake. Moja habari kubwa ambayo imeweza kutufikia hivi sasa ni kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni kwamba tayari ametia sign, ametia wino kwenye kikosi cha wananchi Young Africans na amekubali kujiunga na Young Africans. Ikumbukwe kwamba Mohamed Hussein mkataba wake umemalizika tayari na hivi sasa ni free agent, na inasadikika kwamba wakala wa mchezaji huyo ambaye yeye anawashikilia wachezaji wawili ambao ni Kibu Denis lakini pia na Bakari Nondo Mwamnyeto, ni kwamba tayari amemalizana na Young Africans na muda wowote kuanzia hivi sasa Mohamed Hussein Zimbwe Junior atajiunga na Young Africans. Ujio wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Young Africans kwenye kikosi cha wananchi Young Africans unaupa asilimia ngapi? Unaupa nafasi gani? Hii ni moja habari kubwa hivi sasa ambayo imeweka kwenye mtego mashabiki wengi wa soka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini habari kubwa zaidi iliyotolewa nayo leo ni kuhusiana na Mohamed Doumbia kutoka mwamba kutoka Ivory Coast. Tayari mwamba usiku wa kuamkia leo ametua airport Dar es Salaam na amepokelewa na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, na tayari mwamba huyo kutia wino kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Kama nilivyoripoti hapo awali kwamba Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26 tayari Young Africans washamalizana naye, ambaye ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji, yani kiungo namba 8, lakini pia na kiungo mshambuliaji yani namba 10 katika kikosi. So Young Africans tayari imemalizana na mchezaji huyo, na usiku wa kuamkia leo mwamba huyo Mohamed Doumbia ametua Dar es Salaam na kupokelewa na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe. Tayari mwamba huyo yupo Dar es Salaam na muda wote kuanzia hivi sasa atatambulishwa rasmi kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Kwa taarifa kubwa ambayo imeweza kutufikia ni kwamba Mohamed huyo Doumbia atatambulishwa kuanzia wiki inayoanza siku ya Jumatatu. Mwamba huyo atatambulishwa rasmi kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni mashine ya kazi mwamba ambaye anaitwa Akwa Agi Celestini, kiungo mshambuliaji ambaye ametokea kwenye kikosi cha Zo, lakini pia alikuwa kwa mkopo kwenye kikosi cha ASEC Mimosas, naye tayari kuanzia wiki inayoanza siku ya Jumatatu atatua Dar es Salaam. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mwamba huyo tayari amemalizana na Young Africans, kijana mwenye umri wa miaka 23 tayari amemalizana na Young Africans, na muda wote kuanzia hivi sasa atatua Dar es Salaam kumalizana na wababe hao wa Dar es Salaam. Na nikwambie tu kwamba mchezaji huyo tayari ashaagwa kwenye timu yake na wamemtakia kila la heri huko aendako, na Young Africans ndio ambao watampokea na watamsajili kuelekea msimu ujao wa 2025 2026 kama nilivyoripoti hapo awali. Lakini pia mchezaji mwingine ni Abdulnasir Mohamed Abdalla maarufu kama Casemiro, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 17. Young Africans tayari naye umemalizana naye, ana umri wa miaka 17, anatokea kwenye kikosi cha Mlandege. Alifanikiwa au alifanikisha timu yake ya Mlandege ambayo inashiriki ligi kuu ya Zanzibar kutoa taji la msimu wa 2024-25. So Abdulnasir Mohamed Abdalla ni mwananchi, Haina chenga chenga, muda wote kuanzia hivi sasa naye atatambulishwa kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans wamefanya kufuru, wamefanya baraa zito kwelikweli kwenye msimu wa 2024 2025. Wamesajili wachezaji ambao ni bora sana, wachezaji ambao ni wazuri kweli kweli, ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha Young Africans kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Na Engineer Hersi Said ameweza kuahidi mashabiki wanachama wa Young Africans kwamba msimu huu watahakikisha wanasajili wachezaji ambao ni wazuri, msimu huu watahakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora, ili waje kuwapa furaha, ili waje kuongeza nguvu na kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, ni michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia na michuano ya ndani ya NBC Premier League. Kama ilivyokuwa hapo awali, Bala Musa Conte ni Young Africans, licha ya Simba kugombania au kupambana kupata saini yake, lakini dili limekufa kwa upande wa Simba. Lakini pia Young Africans wanapambana kuhakikisha wanamalizana na Feisal. Hii leo usiku wa muda wote kwa hivi sasa, Young Africans itatuma barua kwenye uongozi wa Azam FC ya kuhitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdalla. Young Africans hawajakata tamaa ya kuhitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdalla, bado wanaendelea kupush, bado wanaendelea kupambana kuhakikisha wanapata huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdalla ili mwamba huyo aje kujiunga na Pacome Zouzoua, aje kujiunga na wachezaji wengine kama Maxi Mpia Nzengeli, Djigui Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job kuelekea msimu ujao 2025 2026. Jambo ambalo linasubiriwa ni umoja wa usajili wa Feisal Salum Feitoto Abdalla, na kuanzia hivi sasa Young Africans itatuma maombi ya kuhitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdalla. Nchi hiyo itakuwa vipi? Dili hiyo itakuwa vipi? Ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitenda kutokea, kwa sababu Young Africans wamewekeza nguvu kubwa kwelikweli kwenye dirisha hili kubwa la usajili kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora na wanasajili wachezaji mapema kabisa ili waweze kurejea kambini na kuandaa kikosi kilicho bora. Na nikwambie tu kwamba wiki ijayo kocha mkuu wa Young Africans Follows atatua Dar es Salaam kuhakikisha anasaini na kujiunga na kikosi na kujiunga na timu kuelekea msimu ujao 2025 2026. Mtazamaji wetu wa BeaTV, asante sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, nikushukuru sana, lakini make sure una subscribe, like, share pia na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata updates zetu ambazo zinazidi kujina kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni BeaTV, bye bye.